Uko aje, The Voice?
Ko fiti sana.
Uko poa?
Yeah, at least.
Wiki imekupeleka aje? It's been 2 weeks.
Wiki iko fiti na we thank God mazee tumefika this week na si rahisi, ni God anatuweka tukue hapa.
Kabisa.
Yeah.
Last week, unajua inafaa we should apologize to our viewers because last week hatukufanya podcast.
No, not that hatukufanya, but at least we were a bit engaged. So tulikuwa busy.
Yes, tulikuwa so much engaged.
So unaona mazee tulikuleta Embalu Festival live on that week. So tulikuwa tunauza ticket that week. So tulikuwa busy. So tunaomba radhi.
Na tulienda tukapanda miti pia.
Yeah, tukaenda tukatembelea shule ya Shieywe.
I think hiyo morning hours hiyo ndio ilichukua the most time.
Yeah, sometimes sisi kuwa busy, so at least tuna reschedule kidogo tuongee na wewe. At least tuko on the same line.
Okay. So yesterday, on the 11th of June, John Mbadi akasoma budget. And what I loved about the budget ni section ya sector ya health. Because what he has done is commendable. Sijui niseme commendable because ameweka, acha tusome nikwambie hapa. So the financial bill of 2026-2027, Mbadi proposes 177.2 billion for the health sector.
Sasa
For the health sector, and the previous financial year ilikuwa 138.1 billion. This is an increase of 39 billion from the previous financial year.
Unajua, I like the way Mbadi ameunda this budget kwa sababu ameanza kuona baadhi ya miundo misingi ambayo ni ya maana sana. Ameanza kurealize what is more important to us. Unajua Kenyans wengi wana undergo challenge ya kupata hospital services. Kwa mfano tu sasa nikikuuliza, like in your area base unatoka, nitajie hospitali yenye ukiumwa na meno unaweza kimbia.
Iko very rare.
Iko very far. Unaona?
Very far. Tuseme hata umepatwa na emergency usiku. Itakuramba.
So that is the current state yenye tuko nayo Kenya. Like hospitali zenye sisi tunajua kama wananchi hazina zile services tunataka direct. So akiongeza hivi budget, at least isaidie kuexpand zile hospitali sisi tunajua. Mtu ako huko ndani huko Shamakhokho ajue kwamba mazee, hii hospitali yenye tuko nayo, akina MJ yuko chini, wako na place ingine huko chini tuanga Shimala Vandu. At least hata wakuja na hospitali.
Mzee Shimala hakuna hospitali?
Sasa si ndio nakwambia, at least mahali kama hapo Shimala Vandu wapeane hospitali yenye iko na state of art yenye inafaa.
Yo.
Like kukuwe pale na hospitali kenye mimi kama mkazi wa hapo Shimala naweza cross nikaingia hapo nikapata service faster, apart from kudungwa sindano ya malaria, sijui oh, typhoid, nini, to advance hizo services. So ukiona ameanza kuelewa like health factor inafaa ikuwe juu. Sasa that is now the journey to Singapore, how they call it, by the way.
Okay. But pia kitu yenye ameiweka into consideration sana ni hizi non-communicable diseases kama cancer. Because unapata
Hey, by the way, kwanza hapo kwa cancer nilisikia mbunge fulani akisema ati sijui they need to legalize something because it is a medicine to cancer.
Alisema, by the way.
Na ni wa Western.
Yeah, alikuwa anasema kuna mwingine alikuwa amesema ati hizo services siku hizi zinapatikana online. You can just order online and then someone delivers it for you. And then she was saying that the mom was sick. By the time wakati walikuwa mgonjwa, mamake alikuwa anachemsha hiyo kwa kikombe, anapewa na anakunywa na anakuwa sawa.
Ai, wacha tutauliza Salasya kaa kweli ni dawa ama si dawa.
I think alikuwa Karen Nyamu actually. Ni Karen Nyamu alisema hiyo.
Ah, ile ya kuchemsha.
Ya kuchemsha.
Oh.
Wenye alikuwa anasema hata hizo services zinapatikana online.
But that is it. So like ameanza kuelewa what is important. And then so apart from health, by the way, bado pia education ameipatia the biggest budget. Iko na around 784 billion. So ukiangalia the way ame raise those services zenye mwananchi anahitaji sana, That's what we want. Lakini sasa penye mimi niko na shida na hii budget, maze, budget yetu unajua inashinda income tunatoa. Like as a government tunasanya 3.8, but ile yenye tunakadiria kutumia, it's 4.8. So it is extra with almost a billion plus.
Hapo ni sasa tunaenda kwa madeni tena.
Yani wewe income yako ni 100 bob, sawa?
Kwa madeni.
So unajua tu like leo inafaa ninunue mkate, na mkate unataka kununua ni 120.
Sasa 20 ya juu.
So hiyo ndio shida ya bajeti yetu.
Unaishi kwa madeni, unaishi kwa madeni, unaishi kwa madeni. By the way, there have been so many debts.
But unajua still si final. Hii budget si final. So ndio inaenda pale kwa bunge. So mi naona ikishafika pale kwa bunge ni kazi ya gava. Unajua mimi kura yangu sina. Kura yangu ni huyu mbunge nilimpeleka. Mimi sina uwezo wa kuvote yes ama no. Mtu ako na hiyo power saa hii, yani mtu nilimpatia power yangu ni mbunge anani represent. So there is need ya yeye aangalie how far am I, mimi kama resident wa area. Ajue kwamba kwa sababu constituency yenye natoka, maboys wangu majority hawana job. So ni nini tunaweza fanya to increase employment, then to increase income ya gava? Juu unajua hiyo ndio kitu inafaa gava ifanye ndio tufike hiyo 4.8. Imagine kama income yako ni 1000 bob, but what you are spending is 200. Si unaona at least uko na kakitu kanabaki.
Yes, at least there is something you are saving.
Yes. That's why unaona hizo countries zimedevelop ziko capable kutupatia loan kama country. So ndio Kenya tufike hiyo state, lazima tujiangalie pia. Tuangalie yenyewe tunasanya 3.8. Tutafanyaje tusanye 5 million, 5 trillion, eh? Tukishasanya 5 trillion, then tujue kwa hii 5 trillion hata hiyo ka 1 trillion tutapatia country yenye iko huko chini yenye haina do. So tunawapatia kama loan. After tukishawapea, alafu wanatulipa na interest. Because unajua gava ni kama business. Unaona? So inafaa to grow in a way that business yetu ianze kugenerate income. So gava yetu haigenerate income ukiangalia kulingana na budget. Unaona? Juu tayari tuna run duka inaitwa Kenya, but sasa vitu tumeweka kwa duka zote ni za madeni. So inafaa tung'ang'ane hii duka yetu ifike state yenye hatukopi sasa, tunaanza kukopesha zile kiosk ziko huko chini. So hiyo ndio budget yenye inafaa tukuwe nayo. So Kenya, mazee, wabunge wetu mkikaa hapo muangalie hiyo budget, Yani muilevelize venye inafaa so that at least in the future, unajua tukiwa na bright future yenye at least inatucater sisi kama generation.
Wasitupeleke kwa madeni sana.
Unajua saa hii hao ndio wako kwa uongozi, kesho ni sisi tutaingia hapo. So hakuna haja waende huko watuchimbie shimo, sisi tukikuja tuanze kung'ang'ana kuchimba shimo ingine iende deep, ama tuanze kung'ang'ana kufunika. Atusaidie. Kuna wakati Mbadi alisema like, "Oh, you don't know how tume struggle as a government kulipa madeni." Unaona? That is one side of the coin.
But do you think hizo madeni bado zinaisha, like madeni za 2025 2026 yenye obvious bado tulikopa?
Sasa unajua deni haiwezi isha kama bado unaendelea kuchimba.
Which is hatujalipa hiyo bado, hatujalipa ile bado iko pending na bado tunachukua ingine.
And then sasa ndio ujue penye tuko na ngori ni hapa. Like utagundua deni tuko nayo ni kubwa and then budget tuna make ni kubwa zaidi. So utapata kulipa hiyo deni inakuwa ngumu.
So many will continue to live in debts.
Yes. So tutaendelea kuishi kwa deni.
Hata ule mtoto mwenye anazaliwa na anazaliwa bado akiingia kulipa deni.
Sasa ndio hiyo. Na unaona the only solution ya kulipa deni ni kureduce budget. That's why nimekuambia if your income is 100 bob, then your budget of a daily breakfast ni 120. Itabidi utoe one of the things, either utoe maziwa, utoe sukari ama utoe escort kwa hiyo breakfast yako, ndio sasa ukue in an equal level ya the total income that you get. So hapo ndio penye gava tuko.
But me, I have an issue.
In as much as wanaongeza hizi, wana raise budgets, let's say hapa kwa health sector, unajua last week tulikuwa na public participation hapo kwa social hall, and people were saying hii health sector, yes, wameweka this amount of money, but next year when it comes, let's say walikuwa nasema issues when to do with the Kakamega County, hizi facilities, hospitals na hizi zote zimewekwa, so next year wataweka the same same budget. Pesa ilikuwa, pesa haikuwahi fanyika kitu, but then the next year they still want to equip, they still want to equip, they still want to equip, meaning pesa inatolewa but sasa haifiki kwa ground, ama kuna vile inanyongwa hapo katikati.
Not that do haifiki ground. Kitu sahi tuna lack ni accountability ya gava. Starting from just a local chief. Do you know hata chief anaweza kuwa ako allocated na 200 ya credit. At the end of the month hana accountability ya ile 200 bob alipewa. Whether alienda kununua nyama ama alinunua credit ya kupigia mwananchi aconfirm security kaa iko sawa. So utapata hizi government offices, yes, zina create budget, but now the budget is there. For example, Ministry of blah blah blah, si ndio? So that ministry inapewa like 4 billion. Now they don't come back to mwananchi wamwambie, in the 4 billion tulikuwa allocated, this is what we spent. Sawa? That's unaona mavijana wanajaa ngori juu ya hiyo. Like total amount tumesanya ni 4 billion kutoka kwa county. So kwa hiyo ushuru yenye tumesanya, bado mwananchi soko yake ni chafu. So tuambie kwa nini soko ni chafu. Tunataka tuambie tulisanya 4 billion, tukatumia 1 billion kulipa hao jamaa mnaona wakiclean soko. That's why soko iko safi.
At least kuwa na track record of the way pesa zimetumika.
Yes, at least track record. Yes. And then number three, tukakuja kwa issue na county expenditure. Like utapata most of our counties zilikimbia ku create employment other than ku create source of income ya county. Tell me any county that you know iko na source of income. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Now this is what could be happening if I could be in that position, sawa? Kisumu could be the source of fish to the whole country. So itakuwa like ukitembea Kakamega County, unapata samaki imetolewa Kisumu County. So samaki za Kisumu zinauzwa Kakamega. Then what is Kakamega giving Kisumu? So because Kakamega is providing sugarcane, so tupate sukari imetoka Kakamega County. So Kakamega County is exchanging with Kisumu County. So you exchange that revenue. That is the growth of that county. And then if a county like Nandi can produce milk, so wewe ukitembea pale kwa super unaona this milk is from Nandi County, sawa? So yule mwananchi wa Nandi mwenye amefuga ng'ombe nne anajua kwamba maziwa yangu nikishakamua napeleka kwa dairy ya county, nalipwa doo zangu na ajiri msee wa kufanya kwa cowshed yangu. So unapata like tume create employment na tume create source of income na bado gava yetu ime do business. But sasa utapata county ime employ departments zenye hata hakuna. For example, mtu anaweza kuwa amepeana Department of Fisheries. Na unajua the county is like Mandera, county like Wajir, ni hardship. Sawa? Na mtu ako na Department of Fisheries doing what? Doing what? So kuna ile actualization of things. Like kuna vitu zilifaa zikuwe, but sasa is not what we are doing. So there is need ya gava kujua like, yes, tumestabilize budget like this, so tujue like afya, kaunti fulani iko na hosi inajengwa, haijaimalizwa.
Haijamalizwa.
So waallocate do iende direct imaliza hiyo project within this year. Next year tushughulikie another county, or we go as per regions.
Baadaye issue yenye ilirise hapo ilikuwa ni walikuwa wamesema kuna yenye ilianzishwa ikaacha, wakaacha tena. Sasa pesa yenye wameallocate ni kutengeneza ingine tena mpya. So the question was, what is the essence of you kuanzisha kujenga kitu ingine mpya na mshajenga ingine mka abandon?
Mkiweka kila kitu, the only people that are lacking hapo ni workers. Like kuna hospitali imejengwa, iko complete.
Iko Furnished.
Iko complete.
Yes, but haina workers.
Haina madaktari, haina workers, iko hapo. Aya, unaona tena kuna fund ingine tena umetoa, wanataka tena kujenga hospitali tena hapo.
There is where we are.
So what is the essence?
So what we need is that accountability. Like tumejenga hospitali 4 billion. Now the next budget tuna make kwa county ni ya employment ya workers wa hiyo facility. But now unapata unaweka tu miradi tudogo tudogo twingi, but zote zinakuwa unended up. Umefungua kwa hii sub county ka dispensary, umefungua kwa hii ingine ka dispensary, umefungua kwa hiyo ingine ka dispensary. So unapata uko na 40 dispensaries across the county.
Incomplete projects.
Zote, each project unapata ina spend like 10 million, 10 million, 10 million. At the end of the day, the 10 million accountability?
Nothing.
Just pick a given sub county, sema for this sub county we'll focus on this hospital, tujenge hiyo hospitali igrow. Next budget year, another sub county, you build the project, you finish. Not that you'll be selfish, but you tell the people we are going like this because tunataka to finish the according to the amount that we have, other than kututengea bilioni, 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 but at the end of the day bilioni yenyewe hatuoni.
Okay. Sasa tukwamie hapo. Sasa tuachie our viewers tuambie what are their thoughts concerning this issue. Before tumalize, you wanted to speak something about Embalu.
Yes.
Just few minutes, dakika chache. And then to end.
Oh yes, venye mnacheki hapa, we are ready for Embalu. Embalu is here with us. So kumbuka kwamba unaweza pata tiketi yako ya Embalu Festival 2026. Kumbuka Embalu Festival ni festival ambayo inaleta pamoja Kenya na Uganda, especially jamii ya Bukusu, wale ambao wanatumia kisu kuweza kutahiri. So hii ni nafasi yako, kama haujawahi kushuhudia sherehe kama hii, basi this is your time. Take this time. Na the good thing is, ukikuja na mbogi ni better, kwa sababu unajua wewe kuna kitu unajua kuhusu my culture, but kuna kitu sijui about your culture. So there is need ukuje na mabeshte zako. So watu wa Nairobi, mazee, najua mjawahi kuja nyumbani, so this is the time. Ukikuja nyumbani mwezi wa 8, unakuja tukienda Embalu Festival.
Embalu Festival.
So Embalu Festival itakuwa pale Kanduyi, Masinde Muliro Stadium. Alafu alisema kama hujawahi kuona Charity unaweza muonea huko for the first time.
In person.
Yeah?
In person, sio kwa kamera. In person.
Ndio ujue kweli, is this the real face or the face has done that thing. So ingia madfun.com alafu uchukue tiketi yako na ama tiketi ya mbogi. Alafu hiyo ukitaka kaa VIP kutane na Fortune kama ameshika kamera. Ye, unajua yeye ni VIP.
Hey.
Juu kamera zinaekwanga kwa VIP.
Kwa VIP. Hey.
So unaweza jump hapo na upige sherehe.
It's okay. Tukutane tena next time. Thank you so much for watching. I've been your host, Charity Nyanya.
Naitwa Luju the Voice.
Inshallah. Nasema inshallah.
Huh?
Inshallah.
Hii ni peace.
In peace.
Oh.
Yes.
Inshallah. I'm not in pieces, inshallah.
Haya.